Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Happy Sunday ya tarehe 6 mwezi ni wa 10 mwaka 2024. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Msije mkashangaa mbona nimeweza kuvaa masweta. Eneo ambalo niko nikiangalia hapa nje, mvua inanyesha kunyesha, mvua inakunya. Sijui eneo ambalo ulipo kama kuna mibaraka ya mvua mvua kama sehemu ambayo nipo hapa nchini Kenya. Katika kanda hii, wapenzi watazamaji, ninataka kuweza kuwafichulia yale ambayo yaliweza kutolewa mahakamani, uweze kujua viongozi ambao tuko na wao endapo wanawajali ama haja zao ni kuweza kuwaibia ili waendelee kutajirika. Katika habari ambazo ziliweza kutolewa katika mahakama mnamo siku ya Ijumaa, leo ni tarehe 6, Ijumaa tarehe 4, tunaambiwa kwamba mahakama iliweza kutupilia mbali kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa mahakamani na mojawapo ya kampuni za Rais William Samoei Arap Ruto wakipigania shamba upande wa Nairobi. So kampuni yake Rais William Ruto iliweza kupeleka kesi mahakamani wakitaka kupigania shamba, lakini wameweza kupoteza hiyo kesi. Jaji ameweza kuitupilia mbali na kusema kwamba shamba ambalo kampuni ya Rais William Ruto ilikuwa nalo ama inashikilia waliweza kulipata kwa njia ambayo si halali. Kulingana na kampuni, the land, kulingana na mahakama, the land measuring around 1643 acres is worth about 13 billion. Yaani shamba ambalo mahakama iliweza kusema kwamba kampuni ya Rais William Ruto ambayo inaitwaje? Wacha tu niweze kukuonea hapa ndiposa uweze kujua kitu ambacho inaitwa Renton Company Limited. So kulingana na jaji wa mahakama ya juu High Court, anasema kwamba shamba ambalo linamilikiwa na kampuni ya Rental Company Limited yake Rais William Ruto waliweza kupata lile shamba kwa njia ya haramu. Shamba hili la Ruai Sewerage ni mojawapo ya sababu ambazo ziliweza kuchochea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakaweza kukosana na rais wa sasa William Ruto, because tuliweza kuambiwa kwamba it was among the issues that caused a falling out between President William Ruto and his former boss Uhuru Kenyatta. Uhuru gazetted the contested land as a protected area meant for expanding the Nairobi sewer system. Sasa hili shamba ambalo mahakama imeweza kuambia kampuni ya Bwana Ruto kwamba waliweza kulipata kwa njia ambayo si halali, katika serikali ya Bwana Kenyatta, Kenyatta alikuwa ameweza kutenga lile shamba kando ili kuweza kujenga mahala pa kuweza kuhifadhi maji taka, sewerage. Hapo nyuma William Ruto na kampuni yake waliweza kunyakua lile shamba, yani grabbing, lakini Uhuru Kenyatta akaweza kurejesha lile shamba kuelekea kwa serikali, kitu ambacho kiliweza kuchochea Uhuru Kenyatta na Rais William Ruto wakakosana kabisa completely, because Uhuru Kenyatta aliweza kurejesha lile shamba kuelekea kwa umiliki wa serikali, na William Ruto alikuwa anataka aweze kuchukua lile shamba likuwe lake. The government then maintained that the land it had been grabbed and moved to repossess the expensive parcel by removing illegal structures. Baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kuchukua lile shamba kutoka kwa William Ruto, Kwa sababu William Ruto alikuwa amepata lile shamba kwa njia ambayo si halali. Aliweza kusema kwamba hili shamba ni la serikali. Huyo ni Uhuru Kenyatta. Akasema kwamba hili shamba ni la serikali, linafaa kuendelea kujengwa kile ambacho kilikuwa kimeweza kutangazwa, kujenga mahala pa kuhifadhi maji taka, Ruai Sewer System. Kabla ya kuweza kufanya ubomozi katika shamba hilo lenye hekari 1643, mnamo Aprili tarehe 23 mwaka 2020, aliyekuwa Principal Secretary wa mashamba Nicholas Muraguri pamoja na Principal Secretary wa usafi sanitation Joseph Irungu waliweza kusema kwamba serikali imeweza kuamua kuchukua lile shamba kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga mahala ambapo panahifadhi maji taka, na kwa hivyo basi wakaweza kuzuia kampuni binafsi ya Rais William Ruto isije ikachukua lile shamba. Hata 2020 serikali ya Bwana Uhuru Kenyatta ikatangaza kwamba wanataka kuanzisha mchakato wa kuweza kupata mkopo wa shilingi bilioni 20 kutoka kwa benki ya African Development Bank ili kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga mahala pa kuhifadhi maji taka, sewer system in Ruai, Nairobi. Nikikukumbusha kwa kiduchu, mnamo mwaka 2020 mwezi wa Juni mwaka elfu mbili na okay, mwezi wa Juni tarehe 3, aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i aliweza kutupilia mbali hatimiliki ya shamba la kampuni yake Rais William Ruto ambayo ilikuwa inaitwa ama kampuni ambayo inaitwa Retox. Nimeweza kuambia kwamba hiyo kampuni inaitwa Renton. Matiang'i akaweza kutupilia mbali hiyo license, yani akaweza kutupilia mbali hatimiliki, title deed, na kusema kwamba Rais William Ruto aliweza kupata lile shamba kwa njia ambayo si halali. Aliweza kugrab, aliweza kunyakua jinsi ambavyo ameweza kunyakua shamba lingine upande wa Naivasha, Ndabibi, Nakuru County la hekari 5,000. So baada ya Matiang'i kuweza kutupilia mbali title deed ya hilo shamba ya kampuni ya Renton yake Rais William Ruto 2020, baada ya Rais William Ruto kuingia mamlakani kama rais sasa wa taifa la Kenya 2022, mnamo 2023 Disemba tarehe 15, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki aliweza kutupilia mbali uamuzi wa Matiang'i kuweza kutupilia mbali title deed ya shamba ambalo lilikuwa limenyakuliwa na William Ruto. Kwa hivyo Kindiki akaweza kurejesha title deed ya shamba hilo la ekari 1643, shamba la Ruai Sewerage, akaweza kurejesha umiliki kuelekea kwa Rais William Ruto na kampuni yake ya Renton. Sasa mnamo siku ya Ijumaa tarehe 4 Oktoba mwaka 2024, jaji wa mahakama ya juu Justice Anne Amolo aliweza kutupilia mbali hatua ya Kithure Kindiki kuweza kurejesha umiliki wa shamba la Ruai kuelekea kwa kampuni ya Rais William Ruto ya Renton. Na kwa hivyo Jaji Anne Amolo akaweza kusema kwamba kampuni ya Rais William Ruto iliweza kupata umiliki wa shamba lile kwa njia ambayo sio halali, because tunaambiwa kwamba Justice Anne Amolo has reversed Kindiki's decision and directed the Registrar of Lands to cancel the title acquired by Renton Company Limited as it had been acquired illegally and procedurally. The judge barred Renton, a firm associated with President Ruto, from building anything or selling the land save For the portion set aside for the sewerage and the settling squatters. So Jaji Anne Amolo akaweza kuamuru kwamba title deed ambayo inaonyesha kwamba lile shamba ni la Rais William Ruto na kampuni yake ya rental ikuwe cancelled, lile shamba liweze kurejeshwa kuelekea kwa serikali liweze kujenga kitu ambacho kinaitwa Nairobi Sewer System. So hii ndio serikali ambayo tuko nayo ya wizi tupu. I think now umeweza kuelewa sababu kuu ambayo iliweza kufanya Rais William Ruto wakakosana na Uhuru Kenyatta kipindi ambapo alikuwa ni deputy president na Uhuru Kenyatta alikuwa ni president wa awamu ya nne wa taifa la Kenya, kwa sababu aliweza kunyakua shamba kwa njia ambayo si halali. Uhuru Kenyatta akajaribu kumkataza. Uhuru akarejesha lile shamba kuelekea kwa serikali kwa sababu lilikuwa na kazi yake. William Ruto akaleta kukosana. But baada ya William Ruto kuingia mamlakani akaweza tena kujirejeshea lile shamba kuelekea kwa umiliki wake. Lakini sasa hivi mahakama imeweza kutupilia mbali title deed ambayo inaonyesha kwamba lile shamba ni la William Ruto. Alafu the same William Ruto is accusing Rigathi Gachagua for acquiring 5.5 billion from the government. Yeye aliweza kuiba shamba la ekari bilioni 13. So viongozi ni wale wale, ni wezi tupu. Msije mkashangani kwa sababu hapa nje mvua inanyesha kidogo. Viongozi ambao tuko nao ni wezi tupu. Yaani just imagine Uhuru Kenyatta akatenga shamba liweze kujenga mahala ambapo maji taka yatakuwa yanasafishiwa. Do you know that the sewerage water huwa inatibiwa, maji yanakuwa safi? So Uhuru Kenyatta alikuwa ameamua lile shamba liweze kujenga mahala pa kutibu maji yakuwe safi, but William Ruto akanyakua lile shamba akaweka kampuni yake. Sasa hivi ndio hiyo mahakama imeweza kupiga marufuku title deed ya hilo shamba ambalo liliweza kunyakuliwa na William Ruto. So hivyo hatujui Arap mashamba ameweza kupora mashamba mengi ama ameweza kupora masaa ama shamba kiasi kipi katika taifa letu la Kenya. Nimekueleza kuna Ndabibi mahala ambapo ameweza kuchukua ekari 5,000. Wananchi wa Ndabibi wanalia. Kuna mahala ambapo ameweza kujenga hoteli yake ya Weston Hotel. Tangia alipoweza kuingia kuwa rais, ile kesi ya shamba lake mahala ambapo ameweza kujenga Weston Hotel, hiyo kesi ilipotea. Hawa ndio viongozi ambao tuko na wao, wakiingia mamlakani, badala ya kutufanyia kazi, kazi yao ni kutuibia. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi narejea na mingi tena zaidi. God bless you. Tafadhali usikose kupiga subscription, kwa sababu ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Maoni yako ni yepi? Tuko na viongozi kweli?